Yesu asifiwe. Ninayo heshima kulibariki jina la Bwana, maana ni yeye ametubariki, ametupa kibali cha ajabu. Na leo ninakuja na Kiriba Kipya Mvinyo Mpya. Ninaitwa Lilian Onesmo Nyakura Ndegi, ni mtumishi wa Mungu na mtumikia Bwana Kawe Living Water. Na Bwana ametubariki kwa kipindi hiki kinaitwa Kiriba Kipya Mvinyo Mpya. Na tunapozungumzia Kiriba Kipya Mvinyo Mpya, sio lugha ngeni. Naamini wanaosoma Bible mmekutana na hii neema ya Kiriba Kipya Mvinyo Mpya. Yesu wakati anaongea hivi hakuwa anamaanisha kiriba wala mvinyo, lakini alikuwa anamaanisha mtu wa zamani na mtu mpya. Kitu cha zamani alichokibeba na kitu kipya alichokibeba. Hivyo kuna tofauti ya kiriba kipya na kiriba cha zamani kikuukuu. Na pia kuna tofauti ya mvinyo mpya na mvinyo ya kale. Na hauwezi ukachukua kiriba kipya alafu ukamimina mvinyo ya zamani, kwa sababu kile kiriba kitapasuka. Hivyo katika agano la Kristo lazima iwe kiriba kipya mvinyo mpya. Na leo ninaye mtumishi wa Mungu Furaha ambaye aliwahi kuwa kiriba kikuukuu, maana alibeba mvinyo ya zamani, lakini sasa kwa neema na rehema za Roho Mtakatifu amekuwa kiriba kipya, maana amebeba mvinyo mpya. Leo atakwambia Furaha jinsi ambavyo aliishi kiriba kikuukuu, akabeba mvinyo ya zamani, na kazi ya Roho Mtakatifu ilizofanya kazi, akawa kiriba kipya. Karibu Furaha, umebarikiwa.
Amina mama, asante sana. Amina. Napenda kumshukuru Mungu kwa neema yake, kwa uaminifu wake, kwa kunifanya kuwa kiumbe kipya tena, kwa kuniweka kuwa kiriba kipya. Sikuwa hivi nilivyo.
Wow.
Nilikuwa napitia mambo magumu sana. Nilikuwa ni mwanamke niliyebeba maumivu ndani ya moyo wangu.
Wow.
Nilikuwa ni mwanamke ambaye ninaumwa madonda ya tumbo kwa sababu ya maumivu niliyokuwa nimeyabeba ndani ya moyo wangu, kutokana na kutokusamehe walionikosea.
Ah. My God.
Hapo hapo kulingana, nilikuwa nimeolewa, nikatalakiwa, nikabeba maumivu pia. Kwa hiyo hayo maumivu yalinifanya nitembee katika maisha magumu sana.
Oh.
Nilikuwa najiona sifai. Nilikuwa najiona natamani nife kulingana na maumivu niliyokuwa nimeyabeba. Lakini namshukuru Mungu ambaye aliniwezesha kufika mahali pale Living Water Church.
Wow.
Nilipoenda kufunguliwa ni mahali pale, nilimwona Mungu akibadilisha maisha yangu kupitia mafundisho pale niliyapata.
Wow. Hallelujah.
Nikabadilishwa. Nilifundishwa kuhusu kusamehe, nilifundishwa kuhusu wokovu ni nini. Kwa kweli nijikuta ninapata neema ya kubadilishwa kulingana na yale mafundisho niliyofundishwa mahali pale.
Wow.
Mpaka sasa hivi nimepona madonda ya tumbo.
Unaongea kitu kikubwa sana. Fundisho lilipoingia likaondoa ile asili ya kuwa wa zamani uliyebeba mvinyo iliyozeeka. Ah, my God. Hilo badiliko lilikuchukua muda gani?
Kwa kweli hilo badiliko, siku ninaanza tu siku ya kwanza, tulianza na somo linahusu nini maana ya kuokoka, wokovu ni nini. Siku hiyo ya kwanza nilipata badiliko ndani ya maisha yangu.
Wow.
Nilianza kupokea uponyaji siku hiyo, yani madonda sikuyasikia tena siku ya kwanza.
Wow.
Kwa hiyo nilianza kupokea mabadiliko siku ya kwanza.
Na moyo wako, yani ulisikia nini ndani ya moyo wako? Kitu gani kilitoka? Kitu gani kilivuka? Na ilikuwaje?
Hiyo siku ya kwanza wakati tunafundishwa somo la wokovu, mimi nilikuwa nimeokoka, nilijua nimeokoka. Lakini kupitia lile somo nikajigundua kwamba kumbe sijaokoka. Tulivyofundishwa, kwa hiyo nikachukua maamuzi upya kuokoka.
Wow.
Iliingia nguvu ya Mungu ndani yangu.
Haleluya.
Nikajisikia mwili kama kutetemeka vile. Kwa hiyo tangia hapo nikaona badiliko kubwa ndani ya mwili wangu.
Na hao ambao walikuwa wamekujeruhi, wamekuumiza, wamekufanyia vibaya, ulikuwa umewabeba ndani yako, walitokaje?
Hao watu walionijeruhi kuwatoa moyoni mwangu baada ya kufundishwa somo la msamaha. Tulifundishwa somo la msamaha, tukaambiwa inabidi kuachilia ili uweze kutoa maumivu ndani ya moyo wako, inabidi kuachilia. Kwa hiyo kupitia lile somo nilivyofundishwa ndipo nilivyoweza kuachilia kulingana na nilivyofundishwa.
Wow.
Namshukuru Mungu sana.
Na sasa kuachilia waliokukosea moyoni, alafu vidonda vinaachia. Yaani huu muunganiko wewe ilivyotokea, hebu niambie muujiza.
Kwa kweli mimi mwenyewe wakati nafundishwa hayo masomo kuhusu muunganiko kwamba madonda na kuhusu kuachilia watu, ambavyo tulifundishwa kwamba ambavyo unavyobeba watu ndani ya moyo wako, usipowasamehe ndio unajikuta unapata madonda ya tumbo, presha, kisukari. Wakati tunafundishwa hivyo, mimi ndio nilikuwa kweli nimewabeba watu ambao sikutaka kuwasamehe miaka mingi nilikuwa nao ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nikagundua kumbe kwa sababu ya kutokusamehe haya maumivu ndio yananiletea mimi kupata madonda ya tumbo. Nikaona inatakiwa niachilie ili niweze kuwa mzima.
Na ukapona.
Nikapona kabisa.
Hebu niambie, kwa sababu ya kutokusamehe huko, hebu niambie hizo kilo za mapepo ulizokuwa ukizibeba. Ilikuwaje?
Kwa kweli nilikuwa nimebeba vitu vingi. Sio mbali tu kwamba madonda ya tumbo, nilikuwa naumwa mgongo, nilikuwa kama mzee. Kutembea nilikuwa siwezi kwa sababu ya watu niliokuwa nimewabeba. Wakati tunafundishwa tuliambiwa kwamba unapowabeba watu ni sawasawa, yani unabeba unatembea naye, na kweli mimi nilikuwa natembea nao miaka. Kwa hiyo nilikuwa sio madonda ya tumbo tu, hadi mgongo ulikuwa umeuma, unaniuma, unapinda, siwezi fanya kazi ngumu.
Hivi ulikuwa unalala kweli wewe?
Kwa kweli nilikuwa mama siwezi kulala. Nilikuwa nikiingia muda wa usiku mimi, yani usingizi haupo kabisa. Mawazo yanakuwa mengi, yani sielewi nawaza nini, usingizi haupo.
Kwa hiyo baada ya kusamehe, sasa niambie mahusiano yako na hao waliokuwa wamekukosea yakoje?
Ndio mama. Kwa kweli baada ya kusamehe, kulingana na nilivyokuwa nimefundishwa swala la kuhusu msamaha, tuliambiwa kwamba ili uweze kuachilia lazima uombe watu msamaha waliokusamehe, haijalishi wamekusamehe, wamekukosea au ndio.
Yaani ukafanya matengenezo.
Nikaanza kuwapigia simu, nikawaomba msamaha. Wengine walikuwa wanashangaa, mbona leo hivi? Nikamwambia yeye, mimi nimekusamehe, kama nimekukosea na wewe naomba unisamehe. Hivyo wakawa wanashangaa, lakini mimi nilikuwa namaanisha.
Kwa hiyo ndipo ambapo leo una ushuhuda kwamba umekuwa kiriba kipya, kwa sababu ndani yako hakuna vile vitu vya kibinadamu, sasa kuna vitu vya kiungu.
Amen. Amen.
Mpaka maisha yako unaweza kuomba msamaha watu waliokosea makosa makubwa mazito yaliyokunyima usingizi, yakazalisha vidonda vya tumbo, yakakupa mapepo.
Amen. Amen. Amen.
Leo umewasamehe na unawapenda, tena unawaombea, tena unawawazia mazuri.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hakika umekuwa kiriba kipya na una mvinyo mpya.
Amen.
Umebarikiwa Furaha.
Amen. Amina mama.
Unawashauri nini watu wengine?
Na washauri watu wengine ambao wanapitia changamoto yoyote, aidha maumivu, kulingana na mafundisho tuliyofundishwa kule darasani, yamebeba maisha ya mwanadamu. Yamebeba maisha ya mwanadamu. Kuna kuumizwa, kuna swala la ndoa, mafarakano. Pale kuna mafundisho ambayo yanawawezesha watu kuwa pamoja. Kama ulikataliwa, kuna mafundisho yanakuwezesha wewe kuwa pamoja na huyo mtu aliyekukataa na akarudi ukawa na mahusiano naye mazuri. Ni kulingana na ile kusamehe. Maana tulifundishwa msamaha unakurejesha kwa mtu ambaye umekosana naye, unakurejesha kuwa na mahusiano mazuri.
Yeah.
Pia Ninashauri kwamba wewe kama umepitia changamoto fulani, aidha kibiashara, kiuchumi, uelewi ufanye nini, kwa sababu unapopitia changamoto ya maumivu, hauwezi ukafanya jambo lolote kwa sababu umebeba maumivu ndani ya moyo wako.
Yeah. Ni kweli.
Utakuwa unawaza nini cha kufanya, unawaza tu makosa ya watu, uwazi maendeleo.
Ni kweli.
Kwa hiyo tulifundishwa pale, yani tulienda pale watu wengine hatuelewi.
Mm.
Mimi mwenyewe hata katika ufahamu wangu kwa kweli sikuwa naona fursa yote ya kufanya, nilikuwa natamani kufa. Sasa nawashauri wenzangu, muda upo mahali papo pa kupata fundisho sahihi ambalo wewe litakuwezesha kuondoa maumivu ya moyo, kukupatanisha na yule ambaye aliyekuwa amekukosea, mkawa tena kitu kimoja.
Eh. Wow.
Mafundisho ni mazuri sana, hata kama unaumwa, kwa sababu tulijifunza kutokusamehe, unapata magonjwa mengi, presha, kisukari, madonda ya tumbo.
Wow.
Kwa hiyo ukiingia mahali pale ukajifunza, wewe hutokuwa mgonjwa tena, unabadilika, unakuwa mpya kimuonekano, kiakili, tayari unafunguliwa na kukaribisha wewe.
Mm. Mm. Wow.
Usihangaike, msaada upo.
Wow.
Mungu anaweza. Nimemwona Mungu kupitia maisha yangu mpaka hapa nilipo.
Wow.
Nimekuwa mtu mwingine tena.
Hallelujah.
Nilikuwa sisinzii, saizi nasinzia.
Wow.
Nilikuwa naumwa madonda ya tumbo, saizi niko mzima.
Wow.
Nilikuwa na maumivu makali, pressure, saizi sina.
Wow.
Ninamtukuza Mungu kupitia hapo Living Water Church kwa darasa nililolipata.
Wow.
Karibu sana rafiki yangu, nakukaribisha.
Unajua kwenye maisha
Ndio mama.
yanaweza yakatokea mambo mengi sana na hata usijue namna gani ya kutoka.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe unapozungumzia ulikuwa kiriba kikuukuu. Unajua kuwa kiriba kikuukuu alafu umebeba mvinyo ya zamani ni kitu ambacho hakitamaniki, kitu kibaya, kina ladha.
Ndio mama.
Hivi ulipokuwa unapita huko ambapo hujakutana na Kristo aliyekufanya upya, hebu niambie ni mambo gani ambayo yalitesa maisha yako?
Ndio. Amina. Asante mama.
Amina.
Mambo ambayo yalitesa moyo wangu mimi, kwanza kabisa, mimi nilikuwa nimeolewa. Nilipokuwa nimeolewa, changamoto za kwenye ndoa zisababisha mimi kubeba maumivu ndani ya moyo wangu. Baada ya kuona mambo hayaeleweki, nikaanza kuumia. Kuumia hivyo kadiri maisha yalivyokuwa naenda ndoa, tukawa tumetarakiana na mwenzangu. Kwa hiyo hapo nikabeba maumivu, nikiangalia mwanzo nilipoanza na mwenzangu na mpaka nilipofikia, kwa kweli iliniletea mimi kupata maumivu makali sana, maana ni kitu ambacho sikutarajia kwa kweli.
Ukutarajia.
Maana mimi nilikuwa najua nimeshaolewa, maisha yangu ndio yamefikia hapo, tutazeeshana. Kwa hiyo ilipokuja kutokea swala lile, kwa kweli lilinigharimu maisha yangu.
Kwa hiyo ukapata, ukachanganyikiwa, ukapata uchungu, ukawa na huzuni, ukawa haulali, hauli, ukawa mzee ghafla.
Ndio. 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 Ndio.
Hebu niambie wewe ulikuwaje mzee, maana sasa hivi sielewi. Sipati picha, ulikuwaje mzee?
Kwa kweli,
Maana umri miaka 30, alafu tena unasema mzee. Yaani how comes?
kwanza nafurahi sana. Yaani kwa kweli mama, uzee yani kulingana na changamoto niliyokuwa napitia maumivu, sura yangu haikuwa hivi nilivyo.
Wow.
Kwa kweli nilikuwa nakutana hata na mama mtu mzima anaweza kaniambia mimi shikamoo.
Maana hapo hapo uliposema unaonekana una miaka 18. Hebu niambie.
Kwa kweli ilikuwa yani nilikuwa umri ulikuwa mkubwa kwa sababu hata mafuta nilikuwa napaka hapa kiki kwa kweli mamangu.
Oh God.
Nilikuwa nikipaka mafuta kwa kweli sioni kama napaka, hata kama poda haikai, hayakai kabisa.
Hayakai kwenye ngozi. Poda inaanguka.
Poda inaanguka, yani nitaingia kwenye kioo mpaka ikafikia hatua akasema basi niache tu majeraha.
Isa majeraha, madonda ya moyo yakahamia mpaka nje, hauna ladha ya kuishi.
Ndio mama. Kabisa. Kwanza hata kusuka nilikuwa sisuki. Yaani mimi nikivaa kofia kulalia asubuhi mpaka usiku nalala nayo tena. Sioni muda wa kuchana nywele. Kwa hiyo muonekano ulibadilika, sikuwa hivi. Kwa wanaoniona na wenyewe pia najua wanashangaa muonekano wangu.
Hakika Yesu ni Bwana.
Amen.
Anaweza kugeuza kiriba kikuukuu
Ikawa kiriba kipya, akamimina mvinyo mpya.
Amen, hakika.
Leo huyu ni furaha mpya, ana kicheko chote, poda inakaa.
Amina. Amen. Amen.
Oh, yaani furaha, angalia dimples.
Amina.
Kweli Yesu ni Bwana.
Amina mama.
Umebarikiwa.
Amen.
Huyu ndiye furaha mpya. Amekuwa kiriba kipya kwa kazi ya Roho Mtakatifu kwa njia ya fundisho. Nataka nikwambie, haijalishi umekatiwa tamaa, umeumizwa, umejeruhika, umefika mwisho, unatamani ardhi ipasuke uingie, Yesu anaweza kukufanya kuwa kiriba kipya. Hahitaji kurudi msalabani. Kazi aliyofanya msalabani inatosha. Unahitaji kusikia neno lake. Hautaelewa nini kitatokea, lakini aliyeitwa kiriba kikukuu sasa ataitwa kiriba kipya. Mungu akubariki. Tukutane wakati ujao. Mimi ni mtumishi Lilian Onesmo Nyakurandege. Amen.